Poa, namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko sawa.
Bwana, leo mchezo wa pili mnapata pointi zenu 6 katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Moto ndio umewaka.
Yes, sisi tuko vizuri na hadi sasa naomba tunataka tuombe Simba waombe, sisi tutawaombea Simba kwa Mwenyezi Mungu washinde mechi zao, na sisi Yanga pia Simba tunawaomba watuombee tushinde mechi zetu. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake.
Manake kila mmoja akimwombea sasa, mkishinda wote na huyu akishinda tafsiri yake ni nini?
Siku ya kucheza pamoja au
Haya, nasema wote mnaombeana. Kila mmoja ashinde mechi zake.
tunawaombea Simba ashinde mechi zake hadi hapo na Yanga naye ashinde mechi zake. Kwa hiyo sisi tunawaombea na wao wacha watuombee kuanzia leo.
Ndio. Lakini wanasema bwana, mnashinda kigoli kimoja moja cha dawa. Cha mganga wenu yule mnaonekana kwenye Instagram.
Hii ligi ni ngumu sana. Umemwona Azam leo kapoteza. Azam ni mkubwa. Sawa eh? Hii ligi ni ngumu kuliko unavyofikiria. Sio nyepesi, na haswa hizi timu ambazo zimepanda daraja ni timu ambazo zimejipanga kwa ajili ya kuja kupambana na hawataki tena kurudi kule. Nafikiri wanapajua kule kulivyo na ugumu wake. Kwa hiyo hata hao pia wanapambana. Yanga inapambana na wao pia wanapambana. Kwa hiyo ni hivyo.
Ndio.
Sisi umeona hata mchezaji wetu amefunga goli hatujavua mashati. Wenzetu wamevua mashati kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba hali ni ngumu.
Sio walivua shati kutokana na mazingira ambayo walikuwa wanaonyeshwa jana, kwa kuamini kwamba walikuwa wanaonewa wachezaji wao wengi, walikuwa wanachezewa rafu.
Sasa kama wao watasema wanaonewa, sisi tusemeje? Kwa yale magoli mawili sijui matatu Raismeni anayozuia, anayokataa. Kwanza wameanza kutuwekea sijui kama uliingia chooni mara ya kwanza. Vyooni kulikuwa hakuna taa. Alafu hata kama umetazama taa zenyewe za kuonyeshea mpira zilikuwa hafifu sana. Sasa kama ndio hivyo basi watusaidie tu mechi ziwe zinachezwa mapema.
Ndio.
Hizi habari za kucheza usiku alafu kumbe hawawezi kumudu gharama za umeme, basi ni shida. Ukiona mpaka lile screen kubwa nalo wameshindwa kuliwasha, basi ujue kuna tatizo hapo.
Ndio.
Yeah.
Viwango vya wachezaji wako wapya wakina Morocco ambao wameonyeshwa wakina Juma Shabani, unavizungumziaje?
Yannick Bangala ndio mkongo wa kwanza duniani kutojua Kiswahili. Kwa hiyo akiwa uwanjani anaongea kwa alama za vidole kama bubu. Ndio mkongo asiojua Kiswahili wa kwanza duniani.
Yeah.
Na ndio mkongo anayecheza vizuri, anacheza kama mtu mmoja alikuwa anaitwa Constantino Kimanda kama unamkumbuka. Sikumbuki kama ushawahi kushuhudia mpira kipindi hicho.
Simkumbuki. Simkumbuki.
Kulikuwa na mtu anaitwa Constantino Kimanda, mweupe mweupe mrefu hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo anavyocheza Yannick Bangala ambaye hajui Kiswahili chochote, yeye anajua kucheza. Kwa hiyo hata muda ukianza kulalamika lalamika namna hii anakutazama usoni tu. Kakuchezea alafu anakuja kupigia makofi.
Ndio.
Yeye anahisi kwake ndo faraja hiyo.
Wanasema Simba anacheza na timu nyingi sana sasa hivi anakamiwa, na mara nyingi timu wanazocheza nazo zinatoa ahadi, lakini ahadi zile zinatokana na viongozi ambao katika mikoa ile husika wana vinasaba fulani na Yanga Africans wananchi.
Hivi kwa mfano sisi Dar es Salaam hapa tungekuwa tuna timu, yani kwa mfano mimi naomba kuuliza, sisi tungekuwa tuna timu ambayo inacheza Dar es Salaam, yani ndio inajitegemea, yani sisi mkoa wetu mzima ndio hiyo timu inaitwa labda Dar Combine kwa mfano. Hivi wakati inacheza Dar Combine, mkuu wa mkoa haruhusiwi kutoa motisha kwa wachezaji wake? Au kiongozi ambaye yupo kwenye mkoa husika haruhusiwi kutoa motisha?
Anaruhusiwa. Anaruhusiwa.
Sasa inakuwaje umzuie tena mtu kama Antonio Mavunde, uwazuie kama watu wengine?
Anaruhusiwa.
Wale kosa walilolifanya, wameuza chama, wamenunua BC. Hilo ndio kosa lao. Chama ina utengenezaji wake katika uandaji. Nunua chama ile alafu uione. Ule utengenezaji wake ni wa tofauti na bisi. Bisi ukichukua ukitia na mafuta ndani ya sufuria ina uwezo wa kubutuka butuka na ikakaa sawa. Chama niambie inatengenezwa kwa nini? Ngano au?
Nikuulize wewe sasa.
Kwa hiyo sasa ndo napenda kuwataarifu kwamba wameuza chama, wamenunua bisi. Alafu kwa akili zao zilivyokuwa mbovu, unauza wachezaji wazuri, unaenda kununua mabasi. Haya, yachukue basi mabasi yakakae namba 6 pale. Yachukue mabasi yakacheze winga. Sasa hiyo akili matope.
Mabasi si uwekezaji, lakini Mboto.
Uwekezaji kwenye nini? Kwani Simba inategemea madaladala ile? Kusema kwamba mabasi akiwa anaenda arudi aende arudi alete hesabu? Wewe unauza wachezaji unaenda kununua mabasi. Yachezeshe namba 7
Lakini vipi kwa viwango ambavyo umevitizama vya wachezaji wapya wa Simba?
wa Simba. Mimi sipatagi huo muda wa kuangalia kwa sababu mwisho wa siku unaenda kufedheka yule mkubwa mwenzangu. Sipati huo muda wa kwenda kuna nini, mwisho wa siku watu wanajivunja. Oh vipi kaumia? Oh vipi kagongwa, sijui kafanya nini? Kagongwa kagongwa tena. Maisha hayo mimi siyataki. Kwa hiyo kilichobakia tuombeane kwa Mwenyezi Mungu, kila mtu ashinde mechi zake kuanzia leo.
Simba washinde zao na sisi tushinde zetu.
Ndio.
Wakishinda watakuwa na pointi 7, tukishinda tutakuwa na pointi 9. Kwa hiyo tuombeane kwa Mwenyezi Mungu.
Cha mwisho cha kumalizia sasa, Mboto, nataka nifahamu. Maanake katika msimu ule uliopitaga duru ya kwanza mlikuwa mnashinda kimoja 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 kimoja, baadaye wenzenu wakaja kwa wapiga gepu. Huoni kama itajirudia hii?
Yaani kujirudia kwamba hii moja moja.
Maanake kipindi cha kaza alivyoanza alianza kama hivi.
Ukumbuke hawa, ukumbuke waliocheza na Yanga leo. Kumbuka watakuja kucheza na Simba, ukumbuke. Ukumbuke Simba ana mechi na Azam. Ukumbuke Simba ana mechi na Kagera Sugar. Ukumbuke mpaka Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, rais aliyetangulia Mheshimiwa Magufuli aliwahi kusema Simba imetobolewa. Kama unakumbuka. Kagera wale sio watu wengine. Unaona Simba ana mechi na Mtibwa, atakutana nao Mtibwa. Simba ana mechi sijui na kuna timu nyingi.
Ana wewe bado.
Mimi usiweke kwa sababu sisi tuna mpango sasa, tunataka tuwaombee kwa TFF kwamba Yanga na Simba isichezwe. Yaani ikifika tu ule muda tuseme bana moja moja. Yaani tunatamka tu kwa maneno. Hizi habari za kusema kwamba tutawasumbua, tutawasumbua.
Kwa nini? Kwa nini? Maanake hawawezi hao.
Sasa huku mtu una mtu yule mtu anaitwa Yesu. Unafanyaje? Tuna mtu anaitwa Yesu.
Kule sasa ana papa, hao ana papa kule anasalisha.
Nani? Papa nani?
Osman Sako.
Osman nani?
Papa Osman Sako.
Kafanya nini? Kafanya nini na mavazi yake meupe? Sisi tunazungumza na Jesus bwana. Tuko kwa ajili ya Jesus Moloko. Moloko, maana ya Moloko unaifahamu vizuri?
Mimi najua nani nchi ile.
Moloko. Yaani yule ndo Koffi Olomide anaitwa Mokonzi au Mokonzi ya Bango. Kwa hiyo yule ni Mwokozi, Moloko, Yesu Mwokozi. Jesus Moloko, Yesu Mwokozi ndo kaja kutuokoa. Mtu anakimbia, anakimbia vibaya mno. Kuna muda mpaka alikuwa anapitiliza. Kazi akafikia hatua akawa anamwambia wewe goli hili huku kapita. Kuna muda alipitiliza akatoka hadi kwenye nyavu zile za nani za kule za mashabiki wa Simba kule. Alienda kupitiliza, watu wanamwambia sio huko, sio huko. Yaani yule mtu ana uwezo wa kukimbia kuliko kawaida. Anakimbia kilomita 200 kwa saa. Sasa mtu huyo
Takwimu hizo umezipata wapi wewe? Umezipata wapi hizo?
Jamani, kabla wachezaji hawajaja, sisi wachezaji wetu tunawapima na tunawaona. Sisi tunawaona watu wanafanya vizuri. Kwa nini jamani mnawafanyia hivi? Mnamfanyia hivi Jesus? Kwa hiyo wewe hata Jesus umkubali duniani. Wewe umkubali Jesus?
Namkubali.
Unamkubali. Sasa kama unamkubali wewe, nani tena atamkataa? Wewe unauza chama unaenda kununua bisi.
Shukrani sana.
Asante bwana. Wao wameuza chama, wamenunua bisi.
Kila la heri.
Kila la heri ya nini? Subiri. Mimi bado nina kazi nao, ndio. Mimi nina kazi nao.
Ndio.
Bana, shukrani bwana.
Shukrani.
Au sio bwana? Sisi ndo Yanga na gari ndo lishawaka hivi. Tuna mpango tu mdogo mdogo tunajaribu kuzungumza ili wachezaji wetu kuna muda hata watoe draw. Yaani timu itoe draw kwa sababu tunaona tena hii kasi tena sio ya Tanzania. Alafu waambieni TFF kama wanaweza watafutie marefa kutoka nje wawalipe hawa marefa ambao vilaza hatuwataki.
Ndio. Kileleni hapajaanza kuna baridi bado?
Wapi?
Kileleni.
Panasumbua. Yaani muda huu saa hizi sisi unaona kileleni pagumu. Ukifika kileleni, wewe ukitaka kujua ugumu wa kileleni tuulize Yanga. Pana baridi pale.
Shukrani.
Kukaa kileleni, uhurupiki ile. Bwana vipi?